Hivyo itakuwa ni wakati ambapo nitakaribisha Bishop Kitene akuje ku acknowledge clergy, wale watumishi wa Mungu ambao wako kati yetu, ambao wamekuja kusimama pamoja na hii jamii na GMart anapoanza kazi ya leo. Na wakimaliza tutakuwa na session ambayo ni ya Thanksgiving.
Makofi. Sema jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa sababu ya uwezo wa Mungu, mahali ametutoa, mahali ametufikisha. Mimi nasema yeye ni Ebeneza. Tuko na safari mrefu ambao tumekuja mahali hapa, hatujakuja tu hivi, kuna vile Mungu ametuelekeza na tunashukuru kwa sababu wakati huu umefika, na tunawakaribisha wote ambao wamekuja na wafanyikazi wetu wote, marafiki wote, tunawakaribisha, karibuni sana.
Asante sana, tumpigie makofi. Tuko na David na Ken, karibu sana. Hao ni vijana wangu ndio watakuwa mahala hapa GMart.
Habari zenyu? Mko poa? Mimi naitwa Dave, nawakaribisha sana GMart. Nikisema good finds, mnasema great value. Good finds? Great value. Good finds? Great value. Asanteni sana. Oriana. Awesome, awesome. So, mimi naitwa Ken Jenga, one of the directors hapa GMart, and I'm happy to be here. Nawakaribisha nyinyi wote na kazi tutafanya, si ndio? Mbarikiwe sana.
Asanteni sana. Kwa hivyo tunawashukuru sana hata jinsi ambavyo mmetupokea katika mji wa Bungoma. Mungu wa amani awabariki sana, na mtakapokuwa mkiingia ndani mahala hapa, hata zile bidhaa ambazo hamtapata tutazileta zote kwa wingi. Kwa hivyo mbarikiwe sana na tutakuwa pamoja. Bei yetu iko sawa kabisa. Mbarikiwe sana.
Pia Pastor Benjamin, lakini sasa unajua wewe unaonekana kwa media kila mahali. Karibu sana katika mji wa Bungoma. Asante sana pia kwa sababu ya Bishop Leti na pia Bishop Kitana. Na pia nimekuja na mke wangu, anaweza kuwapungia mkono.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. GMart and the staff na watu wote ambao wanahusika na kazi nzuri hii. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tu, nimeambiwa ni wasalimu. Naitwa Apostle Alex Luamba na kanisa ni Holy Gate of Healing Church. Asante.
Asante Apostle, barikiwa sana. Nataka nikaribishe sana. So karibuni wapendwa, msalamie, mjitambulishe na mkaribishe wapendwa hawa in a world of business, because it's a possession God also give you. God bless you.
Thank you, Bishop. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Si Mungu ni mwema. Ametuletea biashara mpya hapa Bungoma. Kwa majina yangu naitwa Stephen Ng'ang'a. Mimi pia ni mwekezaji katika hii Bungoma. Na trade kama Jacaranda Spares. Natumai wengi wanajua Jacaranda, right? So yangu tu ni kuwakaribisha Bungoma na kuambia ya kwamba umefanya uamuzi ulio mzuri. Hapa ni mahali pazuri pa kufanyia biashara na wenyeji hapa ni watu wazuri, ni watu wangwana. Ama nadanganya? Hawa ni watu wangwana, mtafanya biashara na wao mzuri. So nashukuru sana na Mungu ni mwema ya kwamba Bungoma inaendelea kubarikiwa kwa wawekezaji, sababu nafasi za kazi zinaendelea kupatikana. So mimi tu ni kuwaombea Mungu aweze kubariki, na mumeanza na Mungu, na tuendelee na Mungu. Asanteni sana. Hapa niko na mke wangu, wacha naye aweze kunena kidogo.
Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Tunawapenda sana na tunawakaribisha Bungoma, wasikie wako huru Bungoma. Karibu sana.
And the family, For the honor ambayo wametutunuku sisi kama watumishi wa Bwana kusimama hapa kwa sababu ya kazi hii. Na kwa kila jambo neno la Bwana linatuambia tuwe watu wa shukrani, kwa sababu Bwana ndio huanzisha mambo mazuri. He is the beginning and he is the end. Kwa hivyo ninaposimama hapa, nasimama kwanza kabisa kuambia Bwana asante kwa sababu ya kazi hii. Wakati Mungu hupeana maono kwa mtu, huenda alikuwa peke yake, lakini yanapoonekana, yanaonekana kwa mataifa na kwa watu wengi. Si ni ukweli? Na maono ya Bwana yanapo kiini cha kuumba vitu tunavyotaka. Hii biashara na kazi nzuri hii itasimama kwa sababu ya msingi wa maneno, haswa sana maneno yaliyojengwa kwa msingi wa neno la Mungu wetu. Kwa hivyo ametuambia kwamba yeye mwenyewe hututendea mema na huachilia mbingu zikaachilie mvua kwenye nchi, na hii ni na hatutafifia tena, matawi yetu yataonekana. Kwa hivyo tunasema kwamba matawi ya biashara hii yataonekana kuongezeka, na bila wewe walinda mji wanafanya kazi bure tu. Baba, asante. Tunatangaza kwa, alafu nitarudisha kipaza sauti kwa mtumishi wa Bwana.
Wataongezeka mahali hapa. Bwana, utukufu wote ni wako. Twasema ni asante kwa sababu ya security officers wetu wote kwa idara zote. E Bwana, twanena baraka yako juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Twasema ni asante kwa sababu ya uhusiano ulio mwema kati ya majirani wale ambaye umeweka hapa Bwana, wakiwa watendakazi pamoja na watumishi wako. Asante Baba wa mbinguni, tunaliinua jina lako hata kupeana siku ya leo na kuiandaa. We just want to honor you and to thank you because of each and every
Fanyika watu huanza vituko, sijui hao ni wa wapi. Tumekuja tuwaambie hawa ni
Ilikuwa wakati ambapo GMart ilikuwa inaanza kwa kibanda, hatukuwa wengi hivi. Lakini wakati huo Mama Dave alikuwa amewakilisha familia na tulikuwa hapo, hatukuwa wengi sana, lakini nakumbuka kama vile ambavyo amesema Ken, one of the directors, alikuwa na maono. Semeni maono. Sijasikia mkisema vizuri, semeni maono. Na leo hii nikiwa hapa naona the exact picture ya kile ulisema siku hiyo. Pole, karibu ningesahau kidogo, lakini mama akanisaidia kukumbuka. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya GMart. Si tumpigie Yesu makofi tena katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo, kwa sababu nimesema ujumbe ambao nimekuja nao, nimetumwa nao, ni ujumbe rahisi sana sana, na ni ujumbe wa kusemaje? Mnapoanza, muanze na baraka ya Bwana. Na ili nimkaribishe Askofu Netia, nikubalie niseme ina maana gani wakati ambapo watu wanasema anza na baraka ya Bwana. Unajua siku hizi hata ukiambiwa Mungu akubariki, tumeichukulia ni kana kwamba umesalimiwa high five.
GMart, you are blessed. Sauti yako hakikisha imeenda juu hivi kwamba sauti yoyote itawahi nena itakutana na sauti ya blessing. Yaani mtu akisema curse anasikia huko ndani ni blessing. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema GMart, you stand on the foundations of blessing. Asema tena GMart, you are on the hands of the blessing. The blessing of God is with you, GMart. Is in you, GMart. GMart, you are blessed. In Jesus' name. Na kwa bless. You stand on the foundation of the blessing of God. You cannot be cursed. Let it be that you will be an evidence of the blessing of God. In the mighty name of Jesus, when they talk about the blessing,
Directors in Jesus' name. Let's put our hands together and appreciate Bishop Netia as he comes. God bless you. Nikienda niambie hadi apostle. Na Bishop nimekumbuka aliniambia nikumbuke wale tulikuja nao. Hatujakuja peke yetu. In fact, ni
Haraka sana, ila ni kutoa shukurani sana kwa idara yetu ya security, na hata kama OCS wetu hajafika, ninaona wale ambaye wanasimamia wako mahali hapa pamoja nasi. May God bless the rest, bishops pamoja na wachungaji na fraternity ya GMAT wakaribie. Hallelujah. Okay. Bila kuelezea, na kisha baadaye tutaendelea. Nikamatie kidogo. And every time which arrive na mazingaombwe yake, anza kusema ya kwamba mlaaniwe. Nimefurahia hilo neno, ni